Yes, wadau wangu, leo nipo Chanika, mtaa wa Zogoali, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam. Nakuja na nyumba hii hapo mdau wangu unaiona hapo, inauzwa kwa bei poa kabisa ya milioni 18 tu za Kitanzania. Kama jinsi unavyoona mdau wangu, umeme huu hapa huu. Huu ni umeme na nyumba ni hii hapa, na umeme tayari ushalipiwa, bado kuwekwa tu. Hii nyumba bwana ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master, ina sitting room, ina public toilet ya nje, lakini uwanja bwana ni wastani wa square mita 400. Uwanja wake kama jinsi unavyoona mdau wangu, mazingira hayo, huu wa mbele hapa umepita hapa mbele unapoona kwenye nguzo ya umeme, lakini pia imezunguka kama jinsi unavyoona hapo. Sasa ilipofika hapa uwanja ukawa umetanuka, unaenda hadi kule karibia na ile nyumba kule. Huo ndio uwanja wake. Bei ni milioni 18 tu za Kitanzania. Mdau wangu, unakuwa umejipatia nyumba hii safi kabisa ambayo ipo Chanika karibu na kwa makamu wa rais. Kwa makamu wa rais Mpango, iko jirani kabisa na hapo. Hii nyumba bwana, kama jinsi unavyoona, ngoja tuingie ndani uweze kujionea. Hii bwana, chini mwenyewe alikuwa na malengo ya kuweka tiles, kwa hapa ameweka rafu floor kama jinsi unavyoona, lakini juu tayari ameshafunga gypsum board tayari kama jinsi unavyoona hapa ndo sitting room mdau wangu. Lakini huu ndo mlango wa mbele, ule ni mlango wa nyuma kama jinsi unavyoona. Ina vyumba vitatu vya kulala, wiring tayari, lakini chumba kimoja ndio master. Master ni hii hapa, yani ni ya kibabe kabisa mdau wangu, yani sio ya kuuliza, ni bonge ya master. Hii ndio chumba yenyewe. Ila vyumbani bado hajafunga gypsum. Kama jinsi unavyoona, hii ndio master yenyewe mdau wangu, ni master ya kibabe kabisa. Hii ni master ground, master uwanja hii bwana, unaiona hii? Hii mwenyewe anaiuza kwa bei ya milioni 18 tu za Kitanzania mdau wangu. Kwa hiyo usisite tuwasiliane, wadau wangu, kwa bei hiyo ya milioni 18 za Kitanzania unakuwa umejipatia nyumba hapa Chanika, mtaa wa Zogoali, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam, jirani kabisa na kwa makamu wa rais. Kama jinsi unavyoona ina bonge la eneo mdau wangu. Wewe mwenye malengo ya kuhitaji nyumba sasa, nitafute kwa namba hizo unazoziona hapo. Kama unahitaji kufuga na kufanya mambo mengine mdau wangu, basi hapa ndo mahala pake. Basi wote mnakaribishwa.